Wifi yangu, najua ni binti mzuri sana, japokuwa sijakuona. Yaani mwendo wako na pia ningesikia sauti yako nahisi ni binti mzuri sana. Lakini nakusihi kitu kimoja wifi yangu. Uzuri wako usije ukaharibu maisha yako. Kwa sababu maisha ya baadaye tunaanza sasa. Kwa hiyo unatakiwa utulie. Si unaona kama sasa hivi niko mimi na wewe tu. Kwa ukilukaluka, ukiwa unaondoka hata mimi nitasaidiwa na nani unafikiri kama sio wewe hivi? Kakako hayupo, hatujui hata alikoenda. Kwa hiyo wifi yangu tulia. Mimi nakupenda wifi yangu. Sio tu hivi kwamba sioni, lakini hata ningekuwa naona ningekupenda zaidi ya kukupenda wifi yangu.
Wewe kaka aliondoka achana naye. Wewe usijali. Mimi nitakuwa na wewe.
Sawa wifi yangu, mimi nakupenda pia wifi.
Mimi nikajua unatumia tabia kidogo hivi.
Hamna kaka, situmii hivyo vitu.
Basi karibu sana.
Asante.
Wewe ndio uliomfuata yule mama ile siku pale? Uko unanitazama sana?
Ndio mimi bila shaka.
Okay. Nimekumbuka.
Shangazi yangu anahitaji kuonana na wewe. Kama unamkumbuka ile siku alikuwa anakuangalia sana.
Yeah, nimekumbuka.
Kwa hiyo akanipa kazi, akaniambia kwamba niweze kukutafuta kwa sababu ana shida na wewe. Nimetumia nguvu nyingi sana, tena sana, ili mradi nipate namba yako.
Unajua hata mimi nilikuwa na shauku ya kujua kwa nini yule mama alinitazama kiasi kile na lengo lilikuwa ni nini. Yaani kama unanifungua hivi, hakukuwa na shida yoyote labda?
Kaka, ni kwema. Ni kwema, tuondoa shaka. Kwa hiyo naomba tu twende kwa shangazi yangu kaonane naye.
Inanipa ukakasi kidogo maana kila nikitafakari vile alivyokuwa ananitazama.
Kiukweli shangazi yangu mimi nampenda sana. Ndio maana nikapambana sana kuweza kuonana na wewe. Kwa hiyo mimi naomba unisaidie tu twende ukamuone shangazi yangu.
Wanasema wahenga kwamba kataa maneno sio wito. Mimi nimekuelewa na tutaendelea kuwasiliana. Sio kwa kuhitaji mimi kuja huko. Nitakwambia kama ni kesho, labda kama ni kesho kutwa. Nitakujulisha, then utanipa location ya kufika hapo nyumbani, au kama utaniambia nifuate sehemu fulani utanifuata, nitafika hapo nyumbani.
Basi sawa, mimi nitafurahi sana kwa sababu utakuwa umenisaidia. Kwa sababu kila nikirudi nyumbani swali lake ni hilo, vipi yule kijana? Swali lake ni hilo, vipi kijana? Kwa kuwa umenikubalia ombi langu, nitafurahi sana kaka.
Okay. Basi endelee kunywa.
Baba, toka kwenye kumbukumbu zangu. Baba, toka kwenye kumbukumbu zangu. Baba, toka kwenye kumbukumbu zangu.
Karibu Mariam, pita ndani basi.
Mimi siingii. Mbona utakapotokea wewe?
Shida nini tena? Mbona hai hai hivyo?
Wewe acha tu. Unajua pale kwamba naishi na kakaangu. Kakaangu toka jana alivyoondoka mpaka leo hajarudi. Na pale kuna mke wake ni kipofu.
Yako kipofu? Oh, sijui.
Kwa nyumbani hamna mtu yoyote zaidi yangu. Mimi ndo nataka nimwangalie kila kitu mimi.
Okay, kwanza pole kwa changamoto ambazo unapitia. Mimi sijui kama una changamoto kiasi hiko, lakini pole sana.
Asante. Kwa ndo kama hivyo. Sasa kuona na wewe itakuwa kama nadra. Maana kakaangu mpaka arudi. Hamna mtu yote pale, ndo kama hivyo, wifi yangu ndo aoni.
Sijali, hizo changamoto ni za kawaida kwenye maisha, sawa? Na tena sijui kama una changamoto kama hizo, lakini hata nilikuwa nimekumisi sana. Sawa, pole sana. Kwa nimekumisi, lakini jitahidi sana upate muda tutoke, sawa?
Asante. Sawa.
Jitahidi sana, unajua nimekumisi sana, sawa? Pole.
Haya. Asante.
Upate muda, sawa?
Sawa.
Asante. Okay. Oh, hebu pita. Basi sawa Mariam, sawa, wewe nenda. Mimi nitalishughulikia jambo lako, sawa?
Sawa.
Haya, sawa, pole.
Akumbe mapenzi matamu, ona nimezama dipla, hata sishiwi tabasamu, nampenda huyu na penzi la moto wakuzima hakuna, ni wangu wa ndoto wa daima.
Shangazi, bana hapa mimi nimeleta taarifa njema. Ile kazi ambayo umenipatia ile nahisi imenyoka sasa hivi. Yule kijana niliwasiliana naye na isitoshe naenda kukutana naye na namleta. Lakini shangazi, mimi naomba nikuulize swali moja. Najua huwezi kunijibu, lakini kwa nini nikupa taarifa za huyu kijana unafurahi sana? Basi sawa, subiri nimfuate nimlete.
Kijacho.
Yes mama.
Vipi? Nimesikia kuna hodi nje lakini simuoni mgeni mwenyewe ni nani.
Mariam sema alikuwa na haraka sana, kwa hiyo salimia tu ameondoka zake.
Sasa ameshindwa hata kuja kunisalimia mwanangu jamani.
Mama yuko lesi, ana majanga yake, yani yuko lesi mbaya. Ila mwanao katoka hapo katukuta getini na Mariam kavimba vibaya mno.
We, usiniambie. Sasa anavimba nini wakati yeye mwenyewe hamtaki Mariam?
Mimi nimekaza tu nikamwacha kaenda zake.
Achana naye asikuumize kichwa. Umesikia eh?
Hamna shida, mimi niko ndani mama.
Okay, sawa, baadaye basi. Maana mtoto mzuri kamwachia, wenzio wanakula. Endelea kusepa tu mwanangu.
Akumbe mapenzi matamu, ona nimezama dipla, hata sishiwi tabasamu, nampenda huyu na penzi la moto wakuzima hakuna, ni wangu wa ndoto wa daima.
Karibu kaka.
Asante sana.
Karibu. Ngoja tuchukue meza. Karibu kaka, karibu. Karibu kae. Kaka, karibu sana. Hapa ndo nyumbani. Shangazi, nadhani furaha yako leo imetimia. Mtu ambaye ulihitaji kuonana naye leo yuko mbele ya macho yako. Kaka, huyu ndo shangazi yangu ambaye nilikwambia anahitaji kuonana na wewe.
Nashukuru. Shikamoo.
Kaka, kama nilivyokuambia kule, ana matatizo kidogo ya kuzungumza.
Samahani mamangu, ila kiukweli mimi sio dokta. Mimi nimesomea masuala ya biashara basi. Lakini licha ya hayo kwamba mimi sio dokta, ila ulikuwa na imani kubwa sana na mimi mama, ili uweze kupata msaada. Mimi nikutoe hofu, naahidi kukusaidia.